Bila shaka ukiitazama picha hii unaweza kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na wanawake. Ukiitazama picha hii kwa makini, kuna vitu utavigundua kuhusiana na wanawake. Mwanamke akipenda ni lazima atahakikisha kwamba anakuwa katika muonekano mzuri mbele ya yule mtu ambaye anampenda. Mwanamke wa kwanza yupo kirafiki zaidi, yani mapenzi yake yamebase katika urafiki wa kawaida. Na huyu mwanamke wa pili mapenzi yake yamepitiliza ule urafiki wa kawaida, yani yupo kiromantic zaidi. Sasa yapo mambo mengi sana kuhusiana na saikolojia ya wanawake ambayo ulikuwa huyajui. Sasa ili uweze kuyajua, baki hapo hapo, usiende popote. Unachotakiwa kufanya ni kulike video hii na kusubscribe kama bado hujasubscribe channel hii. Haya ni mambo ambayo yatakushangaza kidogo kuhusiana na wanawake. Hebu tuende kuangalia swala la kujiremba kwa wanawake. Wanawake bwana, unaambiwa kwamba huwa wanajiremba kwa ajili yao wenyewe. Sasa kama ulikuwa unadhani kwamba wanawake wanajiremba kwa ajili ya wanaume, umepotea. Mambo hayapo hivyo. Najua wengi mlidhani kwamba wanawake huwa wanajiremba kwa ajili ya wanaume. Sasa ukweli ni kwamba wanawake huwa wanapenda kila siku wajione wanakuwa wapya kimavazi na kimuonekano. Na hii ni kwa ajili yao wao wenyewe, yani kujisatisfy akili zao. Wanawake huwa wanapatwa na hali hii muda mwingi, yani hali ya kupenda kujitizama kwenye kioo, kuona kama wanavutia, wanapendeza, hasa wanapopita barabarani kwenye mavioo makubwa. Na inaaminika kwamba wanawake huwa wanapenda kusifiwa pale wanapopendeza, lakini inatakiwa uwe makini na sifa unazotoa kwa mwanamke, kwa sababu huwa wana uwezo pia wa kutambua sifa za uongo. Kwa hiyo kama unamwambia mwanamke kinafiki kwamba umependeza, atajua tu, ingawa hawezi kukwambia. Na pia wanawake huwa wana tabia ya kurudia mazungumzo tena na tena ili tu kupata uhakika kuhusiana na hisia za mtu fulani kwa kuangalia namna anavyoitikia. Hapa unakuta mwanamke anakuuliza kuhusiana na kitu kimoja mara nyingi, yaani kila muda anakuuliza. Sasa wewe unaweza ukadhani kwamba labda mwanamke huyu amechanganyikiwa, lakini kumbe mwenzio yupo katika utafiti wake, anakupima unatoa mwitikio gani kuhusiana na swala hilo. Wanawake huwa wana tabia ya kuwa wakomavu pale wanapoumizwa, yani ukomavu wa kiakili. Jambo la kwanza huwa wanakupuuza, halafu sasa wakishafikia mwafaka ndo anaanza kukuonesha vitendo kuhusiana na swala hilo. Kutokana na wataalamu wa saikolojia, inasemekana kwamba wanawake huwa wanawaza kupita kiasi. Mwanamke huwa anachambua kila hali anayopitia katika namna ya kipekee. Kwa wanawake wao adrenaline huwa ipo active muda wote, jambo ambalo huwa linawafanya wawe na hisia za kupitiliza, na huwa inachukua muda mwingi kwao kuweza kuchanganua hali fulani. Kwa mfano, mwanamke anapogundua kwamba ameibiwa hela, jambo la kwanza ataanza kulia badala ya kuitafuta. Kwa hiyo atalia we, akishanyamaza sasa ndio akili sasa zinaanza kumrudi. Anaanza sasa kufikiria, nipite hapa, niende hivi ili niweze kuzipata hela zangu. Kitu ambacho ni tofauti na wanaume. Mwanaume akipoteza hela, jambo la kwanza ataanza kufikiria, naipataje, nairudisha vipi hii hela? Kwa hiyo hisia kwao sio kipaumbele, lakini wanawake huwa tunatawaliwa sana na hisia, na huo ndio uhalisia wa wanawake. Na pia inasemekana kwamba yale maumivu anayopitia mwanamke wakati wa leba yanathibitishwa kuwa sawa na yale ya kuungua kwa moto, yaani mtu anapoteketea na moto. Na pia imethibitishwa kwamba wanawake huwa wana uwezo mkubwa wa kuhimili maumivu zaidi kuliko wanaume. Na ndio maana Mungu amempa uwezo mwanamke wa kuzaa, kwa sababu anao uwezo wa kuhimili maumivu. Kwa hiyo ni washauri wanaume, unapomwona mwanamke ambaye labda ana maumivu ya hedhi au ana uchungu wa kujifungua, jitahidi kuwa mwema kwake kwa kadiri unavyoweza, kwa sababu maumivu anayoyapitia wewe mwenyewe huwezi kuyahimili. Jambo jingine katika saikolojia ya wanawake ni kwamba wanawake huwa wanachukua muda mrefu zaidi kufanya maamuzi kuliko wanaume. Wanawake kabla ya kufanya maamuzi huwa wanajaribu kuangalia na matokeo ya maamuzi hayo kwanza, lakini mara tu anapoamua kufanya maamuzi anakuwa ameamua kweli kweli, yani harudi nyuma tena. Na ndio maana unaweza kukuta mwanamke anamvumilia mwanaume ambaye anamfanyia vituko vya kila aina, na ukienda kumuuliza mwanamke huyu atakwambia, nawaza nikiondoka watoto wangu wataishije. Kwa hiyo hapo utaona tayari amesha analyze matokeo ya maamuzi atakayoyafanya.
Kwamba nikiondoka kuna watoto hawa wataishi vipi? Lakini akishaamua maamuzi yake, I say, huwezi kumrudisha nyuma tena. Suala jingine ni kwamba wanawake huwa wanapenda wanaume wenye malengo makubwa. Huwa hawawezi kuwa serious kwa mtu ambaye anapenda kufanya mizaha kila wakati. Kiuhalisia ni kwamba hawapo tayari kutulia na mtu ambaye hajatulia. Na ndio maana mwanamke akiwa anatafuta mwenza, utamsikia anasema nataka mwanaume ambaye yupo serious. Pia inasemekana kwamba wanawake ni waoga zaidi wa vitu na wanaogopa vitu vingi. Huwa wanapata woga kirahisi juu ya vitu na baadaye wanajiona wajinga. Kwa mfano, unaweza kumwona mwanamke anatimka mbio kisa tu amemwona mende au panya. Fakti nyingine ya kisaikolojia ni kwamba wanawake huwa wanaongea sana kuliko wanaume, na hili lipo wazi kabisa. Mwanamke mara tu anapokuwa comfortable na mtu, anajikuta anakuwa mwongeaji kupita kiasi. Hili lipo tofauti kidogo kwa wanaume. Na imethibitishwa kwamba wanawake wanaweza kuwa wajasiriamali wazuri kuliko wanaume. Unaweza kujiuliza ni kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba huwa wana uwezo wa kushughulika na kazi zaidi ya moja kwa wakati mmoja na pia kwa ufanisi mkubwa. Na hili halina ubishi. Unaweza kumkuta mwanamke anaangalia TV huku anasoma kitabu, huku anamlisha mtoto chakula na muda huo huo anachati kwenye simu. Hivyo vitu vyote vinaenda kwa muda mmoja na kwa usahihi bila kukosea. Huyu ndio mwanamke. Suala jingine kwa wanawake ni ukimya. Wanawake mara nyingi huwa wanatumia ukimya kuelezea machungu yao. Mara nyingi imeonekana kwamba ikiwa mwanamke anapitia aina yoyote ile ya maumivu ya kihisia, basi huwa katika hali ya ukimya. Unaweza kuona ghafla mwanamke amekununia, haongei na wewe. Sasa unaweza kujiuliza, huyu amepatwa na nini? Mbona amenikasirikia? Mbona haongei? Au anaweza akawa hajanuna lakini kaa tu mkimya, yani amekuwa cool. Sasa inasemekana kwamba ukimya kwa mwanamke huwa unamsaidia kunyonya maumivu. Lakini pia muda mwingine ukimya unaweza kumweka hatarini zaidi. Kwa hiyo unapomwona mwanamke yupo kwenye hali hii, jaribu kumwambia kwamba upo kwa ajili yake. Suala jingine ni toni ya kuzungumza, yaani jinsi sauti yake inavyotoka. Sasa hapa huwa kuna kosa kubwa linafanywa na watu wengi kuhusu sauti ya mwanamke, na kosa hili hasa limejikita kwa wanaume. Ikiwa unaona mwanamke anazungumza na wewe kwa sauti nzuri na ya kuvutia, haimaanishi kwamba amekupenda. Hakuna uhusiano wowote juu ya suala hilo, na hiyo haimaanishi kwamba mwanamke anachombeza na wewe. Suala jingine ni ndoa bora. Wanawake wote huwa wana ndoto ya kuwa na ndoa kamilifu, na hili huwa wanaliweka akilini mwao tangu wakiwa wadogo. Unaweza usiamini, lakini ndivyo ilivyo. Hii ni tofauti kidogo na wanaume. Suala la ndoa bora kwa wanaume kwao huwa linakuja baadaye sana, baada ya kupita umri wa utu uzima au akiwa katika umri wa utu uzima, ndipo sasa anaanza kuwaza suala la ndoa bora na familia. Suala jingine kwa wanawake ni akili. Wanawake wamethibitishwa kuwa wana akili nzuri, yani good intellectual, na yenye mpangilio mzuri ikilinganishwa na wanaume. Kwa mfano, mwanamke akiona mikunjo kidogo tu kwenye shuka anakosa raha. Kwa hiyo ataanza kutandika na kuhakikisha shuka linanyoka vizuri. Mwanamke anapokuambia kwa heri, huwa kiuhalisia haimaanishi kwa heri. Huwa inamaanisha kwamba anataka uendelee kuwa naye kwa muda na sio kumwacha peke yake.